Yesu alipowaona aliwahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Hongereni kwa Dominika ya leo. Ndugu zangu wapendwa, hii ni Dominika ya 11 mwaka A wa Kanisa, na ni Dominika nzuri ya baraka na neema. Ni siku ya pekee ambayo tunahitaji kutafakari juu ya huruma ya Mwenyezi Mungu kwetu sisi watoto wake. Bwana wetu Yesu Kristo anaonekana mwenye huruma na mwenye upendo kwetu, na wazo letu kubwa la leo litahusiana zaidi na huruma ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ndivyo anavyotuhurumia. Huruma ya Yesu Kristo haina kipimo. Huruma ya Yesu Kristo haina mipaka. Huruma ya Yesu Kristo haina makadirio. Huruma ya Yesu Kristo haina upendeleo, inaenda kwa wote. Ndiyo maana yeye huwabariki wema na waovu, wenye dhambi na watakatifu. Kwa mfano, anapoangazia jua leo, jua limeangaza vizuri. Hakuna labda anaweza kusema kwamba jua hili ni kwa ajili ya wale wema tu, wabaya wakikoma baridi. Ama kunapokuwa na joto, sema kwamba joto hili ni kwa wadhambi tu, ili waungue zaidi wababuke, alafu wale walio wema wapate kwa ubaridi ubaridi vizuri hivi. Hapana, kama mvua inanyesha ni kwa watu wote, kama jua linawaka ni kwa watu wote, kama kuna joto ni kwa watu wote, kama kuna ubaridi ubaridi ni kwa watu wote. Na hivi ndivyo alivyotupenda na ndivyo anavyotuhurumia, na huruma yake haina kipimo wala haina mipaka wala haina ubaguzi wala haina makadirio wala haina upendeleo. Yeye anatuhurumia tu, lakini tujue kwamba huruma inaendana na upendo, inaendana na upendo. Mtu anapokuhurumia vivyo hivyo anakupenda, ana upendo ndani yake juu yako anayekuhurumia. Na hivi Yesu anatupenda pia, anatupenda bila kipimo, anatupenda bila kikomo, anatupenda bila makadirio, anatupenda bila ubaguzi. Huruma ya Bwana wetu Yesu Kristo inaonekana zaidi kwa wakosefu, na mimi na wewe tuko wakosefu siku zote. Tuna madhaifu, tuna mapungufu, tunatenda dhambi, tunamuudhi Yesu kila mara, lakini bado anatuhurumia, lakini bado anatupenda, lakini bado anatujali, lakini bado anatukirimia baraka na neema zake. Hata kama tumekosa, tunapokea neema zake. Hata kama tumefanya maovu, lakini bado huruma yake na upendo wake vinakuja kwetu sisi tulio wakosefu. Na hili inaonekana zaidi kwamba kwa nini alikuja duniani. Alikuja kwa ajili ya wakosefu, hakuja kwa ajili ya watakatifu, hakuja kwa ajili ya wema, alikuja kwa ajili ya wale wenye dhambi, wakosefu, waovu, wanaotenda mabaya, ambao ndio alisema kwa ajili ya hao nalikuja. Na katika hao mojawapo ni mimi, mojawapo ni wewe, mojawapo ni sisi tulioko hapa. Ndiyo maana tuko hapa tunatafuta huruma ya Mungu tu, tunatafuta neema ya Mungu tu, tunabarikiwa kwa huruma ya Mungu tu, tunabarikiwa kwa neema yake na kwa upendo wake. Tunatakaswa, tunatiwa nguvu, tunaimarishwa, tunapata uhai wetu na tunaenda na tunafanya tuyafanyayo kwa sababu ya huruma yake na upendo wake na neema yake kwetu sisi wanadamu ambao mara nyingi tunaonekana kuwa wakosefu. Huruma ya Bwana wetu Yesu Kristo tunaweza tukaizungumzia hata kwa watu wenye magonjwa mbalimbali. Tuna mifano michache katika Biblia, na ningependa Hebu tuone mfano mmoja miwili ya Yesu anavyowahurumia wagonjwa. Tunaweza tukasoma Injili ya Mathayo sura ya 20 aya ya 34, ambayo anasema Yesu aliwahurumia, akawagusa macho yao, mara wakapata kuona, wakamfuata. Hivi ni pale alipopata vipofu wawili wa Yeriko ambao walimfuata wakaanza kumlilia wakisema, uturehemu Bwana, mwana wa Daudi. Na baadaye akawauliza, mnataka niwafanyie nini? Na wakamwambia, Bwana, twataka macho yetu yafumbuliwe. Na Yesu akawahurumia, akawahurumia hawa vipofu wawili. Mfano huu wa vipofu wawili unatukumbusha mimi na wewe kwamba hata sisi ni vipofu, lakini tunaona kwa huruma ya Mungu. Ni vipofu katika imani, lakini tunaona kwa huruma ya Mungu katika imani. Ni vipofu katika upendo kati yetu, lakini tunaendelea kuishi na tunaona kwa huruma ya Mungu. Anatufungua, anatuonyesha mambo mbalimbali. Na mimi ningetamani leo huruma ya Bwana wetu Yesu Kristo ikatufungue wote macho ya imani. Huruma ya Bwana wetu Yesu Kristo ikatufungue wote macho ya akili zetu na fahamu zetu. Huruma ya Bwana wetu Yesu Kristo leo ikatufungue macho ya mapendo kwetu sisi wenyewe. Na huruma ya Bwana wetu Yesu Kristo ifungue macho na masikio ya mioyo yetu na akili zetu. Kwa hiyo hapa anawaonea huruma wagonjwa na anawagusa kwa namna ya pekee. Sehemu nyingine ni Injili ya Marko sura ya kwanza. Injili ya Marko sura ya kwanza aya ya 40 hadi 41. Marko sura ya kwanza aya ya 40 hadi 41, ambako Yesu anamtakasa mwenye ukoma kwa kumhurumia. Tena yule alimwendea akamwambia, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Anatafuta mapenzi yake, anatafuta huruma yake. Alipiga magoti na kumwambia, ukitaka waweza kunitakasa. Na Yesu akiwa amemhurumia, anasema naye akimhurumia akanyosha mkono wake akamgusa, akamwambia, nataka takasika, nataka takasika. Manake amemhurumia. Hapa imeandikwa vizuri kwamba naye akamhurumia, akamwonea huruma, akamtakasa ukoma wake. Tumsifu Yesu Kristo. Katika maisha yetu tunaweza tukawa tuna ukoma pia. Ukoma ni uharibifu, uharibifu wa ngozi. Ngozi inaliwa, inavurugika, inapoteza sura yake, uangavu wake, inapoteza uhai wake, viungo vinaanza kufa, vinameguka meguka na kusagika kama kitu ambacho hakina uhai. Hasa na sisi katika Ukristo wetu na katika imani yetu, kuna wakati tunaonekana kama wakoma. Imani zetu haziko hai, matumaini hayako hai, mapendo yetu sisi kwa sisi wakati mwingine si hai, mapendo yetu kwa Bwana wetu Yesu Kristo wakati mwingine si hai. Tunaishi tu ili mradi tunaishi, lakini kwa huruma yake tumekuwa hivi tulivyo. Tunaweza kuwa na ukoma wa imani, tunaweza kuwa na ukoma wa uelewa, tunaweza kuwa na ukoma wa kusali. Yaani mtu kusali ni shida kwelikweli, moyo wa sala umeshakufa, unasagika sagika, unakwisha, hauna nguvu tena. Ninawaombea leo Bwana wetu Yesu Kristo akaponye ukoma wa imani zetu. Ninawaombea tena Bwana wetu Yesu Kristo leo aponye ukoma wa matumaini yetu. Ninawaombea tena Bwana wetu Yesu Kristo aponye ukoma wa uelewa wetu. Mwambie jirani yako, Yesu akuponye leo. Yesu akutakase leo.
Kristo ikuponye leo. Kwa hivyo hivi ndivyo anavyowaonea huruma wenye magonjwa mbalimbali, ambako kuna wagonjwa wa kila namna, wenye shida mbalimbali, wenye mambo mbalimbali ya kiroho, ya kimwili, ya kiuelewa, ya kisaikolojia, watu wote wanaponywa. Na ningetamani leo kweli tuponywe na Bwana wetu Yesu Kristo. Jambo jingine ambalo Yesu anaonyesha huruma yake ni pale ambapo kuna matatizo mengi ya duniani. Najua leo ndugu zangu wapenzi, ukiangalia maisha watu tunavyoishi, mara nyingine tunaonekana kama watu waliopagawa pagawa hivi. Kuna watu wanaoonekana kama wamechanganyikiwa hivi, utadhani dunia nzima imepata mapepo ya uharibifu, utadhani dunia nzima imekumbwa na majini ya uharibifu. Ndiyo maana mambo mengi yanajitokeza. Watu wanakataa njia halali ya ndoa na wanaenda njia ya kinyume ya ndoa, na tena wanataka kuhalalisha kabisa na kupigizana kelele. Huko sio mapepo kweli haya kuchanganyikiwa? Kwa kweli hali sio nzuri sana, sio nzuri sana. Watu wanahalalisha mauaji. Hii sio hali ya kawaida. Watu wanahalalisha mateso. Hii sio hali ya kawaida. Watu wanahalalisha kuwanyima wenzao haki ya kuishi, haki ya kuongea, haki ya kuabudu, haki ya kufanya mambo mbalimbali. Ukandamizaji na unyanyasaji imekuwa mwingi mno, na watu wanaona sawa tu. Hii yote hii inaonekana kama watu ambao tumepagawa pagawa tu. Ukiangalia hata mtindo wa maisha wa kupagawa pagawa tu, ukiangalia mambo mengi yanayoendelea hayaonyeshi watu kama wana utulivu wa kweli, kwa sababu hapa tuliambiwa hawa aliwahurumia kwa sababu walikuwa wamechoka, na binadamu wengi wamechoka, watu wengi wamechoka, wanaonekana yani wamechoka katika imani, wamechoka katika maisha ya kawaida, wamechoka katika mahangaiko ya ulimwengu huu. Sasa Yesu yupo kwa ajili ya kutuponya. Yesu yupo kwa ajili ya kutuganga. Yesu yupo kwa ajili ya kutuondolea hizi hali mbalimbali. Na wewe ukitaka, Yesu atafanya kitu leo kwa ajili yako. Na wewe ukitaka, Yesu atakutakasa leo. Na wewe ukitaka, Yesu atakufungua uwe huru leo. Sasa ukisoma Injili ya Marko sura ya 5 aya ya 18 na 19 anasema hivi: naye alipokuwa akipanda chomboni, yule aliyekuwa na pepo akamsihi kwamba awe pamoja naye, lakini hakumruhusu, bali alimwambia, enenda zako nyumbani kwako kwa watu wa kwenu, kwa ukahubiri ni mambo gani Mungu aliyokutendea na Bwana, ni mambo gani makuu aliyokutendea Bwana na jinsi alivyokurehemu ama alivyokuhurumia. Maana yake alimponya kwa sababu alimhurumia tu. Huyu ni mtu ambaye alikuwa na mapepo mengi, alimhurumia akamponya. Ninaomba Bwana wetu Yesu Kristo akatuponye sote leo kwa adhimisho hili la Ekaristi Takatifu. Ninaomba neema ya adhimisho hili takatifu tunalolifanya leo ikawe uponyaji kwetu. Baraka za Mungu zikatuponye sisi sote. Lakini pia huruma ya Bwana wetu Yesu Kristo inaenda kwa watu wenye matatizo mbalimbali ya maisha, mambo mbalimbali ya maisha, magumu mbalimbali ya maisha, mapito mbalimbali. Leo hali ya kiuchumi inaonekana kuwa ngumu, kwa wengine ni msiba, ni msiba. Si kwa wengine, ni karibu watu wote tu. Bei za mafuta zimepanda na kila kitu kimepanda. Kuna kitu ambacho hakijapanda kweli? Kitu gani ambacho hakijapanda bei? Nini? Hebu niambie. Kila kitu tu. Hata nikilima bustani pale, nikienda kuchuma pale mboga, nikienda kukuletea hapo nje hapo, Nikikuwekea hapo, nimetoka kwenye bustani pale nikakuletea hapa, nikwambia mama, mafuta yamepanda bei. Si ndio? Ndio, ni msiba kila kona. Maisha ni magumu tu, hali ngumu, mazingira wakati mwingine yamekuwa magumu, maisha yanaonekana hayana uhakika, mambo yanaenda enda tu. Wakati mwingine tunaishi kama tunabahatisha, inaonekana kwamba yani ni kama watu wanaishi kwenye msiba. Unajua kwenye msiba watu hawanaga furaha sana, hata ukicheka unacheka kwa pozi. Uko kwenye msiba unataka kucheka lakini unajiangalia uchekechekeje hapo watu wasije kwa, yani hawatakuelewa. Wakati mwingine hata utendaji wetu namna zetu tunaonekana kama tuko kwenye msiba tu, maisha yanaonekana kama ni msiba tu. Sasa hakuna uhuru wa kweli, hakuna amani ya kweli, hakuna furaha ya kweli, haki haipo, mahangaiko tu. Mimi ningetamani Bwana wetu Yesu Kristo akatugusa na kutuimarisha katika haya mapito yote, atuponye na kutuondolea misiba yetu tuliyonayo katika maisha. Sasa hili tunalipata katika Injili ya Luka, Injili ya Luka sura ya 7. Injili ya Luka sura ya 7 aya ya 13. Yesu wakati anamfufua kijana wa mama mjane, yule mama wa Naini, Bwana alipomuona alimuonea huruma, akamwambia usilie. Akalikaribia, akaligusa jeneza, wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, nakwambia inuka. Na yule kijana akainuka. Kwa hiyo akamhurumia, akamwonea huruma, akamwambia usilie. Ninatamani maneno haya aliyeambiwa yule mama usilie yakawe ya kwako leo. Yesu akakwambie usilie. Hata mimi nakwambia usilie. Usilie, Yesu yupo. Usilie, baraka za Mwenyezi Mungu zipo. Usilie, Mungu anakupenda bado. Na wewe mwambie wa kulia kwako na kushoto kwako, mwambie usilie. Mwambie usilie. Na mimi ninawaalika tusilie, bali tumtumainie nani? Mungu. Tumwamini Mungu, yeye anatupenda bado. Kwa hiyo usilie. Sawa ndugu yangu, usilie, mtumaini Mungu, huruma yake ipo. Hata kama umekosa usilie, Yesu bado anakupenda. Hata kama una mahangaiko yako usilie, Yesu bado anakupenda na anakuhurumia hivyo hivyo ulivyo. Kwa hiyo ishi katika huruma ya Bwana wetu Yesu Kristo. Alafu kwa sababu alitaka huruma yake iendelee, huruma yake iendelee kuwaponya watu, kuwatia watu nguvu na kuwaimarisha. Ndiyo maana hapa anawaambia, ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi wake. Halafu kama kuendeleza huruma yake, akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu watoe na kuponya wagonjwa na yote na udhaifu wa kila namna na kadhalika. Akawaita wanafunzi wake 12, akawatuma, nendeni. Tumsifu Yesu Kristo. Nendeni, alafu akawapa mamlaka. Na mimi leo ninawaombea ninyi Wakristo wenzangu, sisi sote tulioko hapa tumetumwa. Tumetumwa kwa ubatizo wetu, tumetumwa kwa imani yetu kwenda kupeleka habari njema. Nendeni mukapeleke huruma ya Mwenyezi Mungu kwa watu wote. Amina. Nendeni mukapeleke huruma ya Bwana wetu Yesu Kristo kwa ulimwengu mzima. Nendeni mukawe sababu ya huruma kwa watu wote. Tuhurumiane sisi kwa sisi, tupendane sisi kwa sisi, tuwahurumie wenye shida mbalimbali.
Tuwahurumie wahitaji mbalimbali, tuwahurumie wenye matatizo mbalimbali, tuwahurumie wanaolia, tuwahurumie wanaoombaomba, tuwahurumie wanaoteseka, tuwahurumie wagonjwa, tuwahurumie yatima, tuwahurumie wazee, tuwahurumie watu wenye matatizo ya akili, tuwahurumie hata wale waliotengwa na ndugu zao, tuwahurumie hata wale waliokataliwa, tuwahurumie wanaonyanyaswa na kuteswa, tuwahurumie watu wote, alafu tujihurumie sisi wenyewe. Hauwezi kuwahurumia watu wengine kama wewe mwenyewe huwezi kujihurumia na ukawa mtu mwenye huruma ndani yako. Hauwezi kutoa kitu ambacho wewe huna, na kwa sababu hiyo ninawaombeni tuwe watu wenye huruma wakati wote, tuwe watu wa huruma kila wakati na tuwahurumie wahitaji. Ninawaombeni baraka na neema za Bwana wetu Yesu Kristo ziwe pamoja nanyi nyote. Sema, Ee Yesu, ninakuomba unijalie huruma yako ikae na mimi, iniponye, initie nguvu, iniimarishe na unifanye mimi niwe chombo cha huruma kwa watu wengine wote, na niwe na huruma ndani yangu. Ee Yesu, nisaidie. Nanyi muendelee kupokea kwa